So kulikuwa na hii news update, alcohol sale banned here. So NACADA wamerelease statement, wamesema that wameban alcohol sale, yes?
Mhm.
So wameban alcohol sale kwa supermarkets, wameban alcohol sale ikikam to home deliveries na couriers, residential premises and areas, mpaka online sale of alcohol imekuwa banned.
Mm. Mm.
Nacheki. Alafu wakaendelea na restaurants, alafu place za basic education, tertiary, pia higher learning institutions like a university, alafu public beaches, public parks, amusement parks, medical facilities. Do they need to ban at a medical facility?
Of course.
That makes no sense.
You guys wanaweza endea hata medicinal alcohol, you guys.
Mhm.
Yes.
Ah, so
If there's something like that.
Sports facilities, alafu bus parks, bus stops, petrol stations, public transport including trains, railway stations, ferries, piers and on highways.
Yeah.
What about uko juu kwa ndege? 'Cause ndege pombe huuzwa.
mm.
Wachiki inaendelea hapa.
Mm.
Alafu then outlets selling children related products, hizi toy shops of course, hawking, vending machines.
Hata kwa nini kwa railway? Of course. Yeah.
Mm.
Kitu kama hii kihappen, first reaction yenyu ni nini? Na Rapcha, uli battle alcoholism, so unaweza taka kuchukua views zako.
Mm. Mm.
Alafu Ian, wewe unakunywaga but you're not an alcoholic.
Yes.
Mi sijai kunywa, so I think hapa tuko na three extremes. So sijui tuanze na nani. Wacha tuanze na Mr.
Mm.
Rapcha.
Mm.
Okay.
Kitu kama hii unafikiri ingekusaidia siku zako?
Z, hiyo yes saidia you guy. Mlevi ni mlevi jo. Mlevi ni mlevi.
Ulianza kulewaje? Ilikuwa uliona advert uko check KTN channel 62 kama I'm going to drink?
Mm? Z, you guy. Mm? Ah, zi, zi, zi. So unajua mi mother alikuwa anauza mudi, so nilikuwa tu around pombe kutoka kitambo.
Yeah.
So by the time nafika hapo ka 16, you guy, mother of course alikuwa ameacha kuuza, but ilikuwa tu.
Yeah.
So hizo pombe za slums, kuonjaonja, busa, chang'aa. So eventually nikaanza kupiga usanii, nikaanza kunywa bia.
Yeah.
But kusema tuna ban pombe, mlevi atabuy tu pombe anywhere. I think gava waga ina confuse ku fight businessmen wenye wanauza pombe na kufight alcoholism. Because once umefight businessman mwenye anauza pombe, unajua umefight uchumi ya nchi.
Yes.
Because ulevi na raya zinauza, in fact raya mob zinauzaga pombe, zinakuwaga discipline. Ni ngumu sana upate mtu akiuzia pombe kando ya hosi.
Yeah.
Azini hizo raya waga zinajua, ama kando ya chuo. Unless tu maybe ni raya waga inauza weed, inauzia watu hii wa chuo weed.
Yeah.
But wanabiashara wengi wale mi namezea wanafanya kazi ya kuuza pombe, wamefanya kazi ya mabaa, wanajuanga hizo sheria poa sana. So raya saizi zinakunywa, ama hiyo time pia nilikuwa nakunywa, raya zinakunywa tu sababu ya stress you guys, sababu hakuna kazi Kenya na hakuna do. In fact hata kuna na msemo mmoja ya walevi, ile raya haina do ndio ulewa zaidi ya watu wako na do.
Yeah. Yeah. Okay.
Azini atalewa from morning till evening.
Okay.
Sawa sawa. Mr. Ian, wewe kama a consumer of
Okay, mi nasema a consumer, you guy, kusema you guy, NACADA is making a drunk decision. Wana criminalize. You might think nini, alcohol imekuwa kaa cocaine, ama these hard drugs, because they're treating it as a hard drug. Chenye naweza echo whatever Rapcha alisema, alcoholism is a disease. Unajua the fact that tukifanya show mshaiona ati nimeteremka sijui wapi, ati nichape shot nikue kwa nini,
Yes.
Kwa hiyo
Kwa zone.
kwa zone z. I've never felt that urge to use it to maybe get into a character zenye mi sikuangi, ama to be able to function. Sana sana hata unaona nini, hawa walevi wenye wao uko tu huku chini, you guy, pombe zao hata zijai kuwa advertised, they don't even make it to the shelves. Najua hakuna pombe yao imebaniwa. Hizi mandege sijui Amarios, if they still exist, huko nini, wale watu wako downtown Mathare Valley hawajui about hii ban. Hawajai pombe zao, they're never even advertised, sijui made of more, made of black. You get ukiona wakiona nini, ukipeleka Guinness huko wako like, "Hey, buda jo, hizi, hey, wewe ulewa na hizi?" Hawezi lewa na hizi pombe zenye NACADA inasema ati to reach.
Yeah.
So ni What is it called? I would call it responding to ni mosquito bite using a hammer. They're doing more damage.
Wanafanya damage na wana affect businessmen.
'Cause prohibition.
Wana affect business.
Because last time hii kitu ili happen ni Gachagua akiwa deputy president.
Yes.
Gachagua alikam na hizi utoi, sikuwa unaweza kumbuka, akasema vile tu aliingia tu, I think one month after kuchaguliwa, kuapishwa, alikam na hii story, akasema businessmen wote in Central Province, alianza hizi ujinga.
Hii nakumbuka area za Mututho.
And then hizo raya zikakam zikasema sisi hata sisi walevi, unaona, na hatuuzagi pombe ya wase wako into alcoholism.
Wari-apply afresh, yes.
You guys, unajua pombe ya raya ziko into alcoholism, zile unasikiaga like nusu mzinga inatoka 70. Hizo ndio pombe risky. Au wanauza bia. Bia unauzanga from 11 tuseme, I think baa mingi zinaanzaga ni saa 9 ama saa 10, around saa 10.
Zenye ni pub without license ya restaurant, eh? 5.
Zinaanza 5 mpaka saa 6 usiku.
5 to 11. 5 to 11.
Wanamezeaga hiyo story vizuri sana na waga wamefunga.
Yeah.
So hao ndo wanaaffectiwaga na vitu kama hizi. Zile raia kunywa chang'aa, you guys, zinaendelea kubugia vileo vibaya sana.
Yeah.
Mtu anakunywa hizo machang'aa, those mabusa, those illicit, hizo mamudi, hakunywangi wa socialize.
Mabusa, mamuratina, yes.
Oh, kunywa pass out.
Yeah. Na wasahau shida zao.
Hawakaangi chini. Ukae nishaicheki, kuna raya mucheki wau changa, alafu ikifika doo ya maybe ako ka bottle be it ile ni quarter ama ni half kanudhu.
Nao unajua ndio wengi zaidi sahii.
You guy wanachapanga tu flash. They don't sit down. Hawajuani. So long as uko na 30 na mi niko na 30, you can help me achieve ile nini yenye nataka.
The high.
Should there be more support centers? Yes. Is it
'Cause prohibition never works.
nini? It never works.
Najua.
You get time ya COVID.
'Cause kitu ina happen saizi ni prohibition. And yeah.
Wacha nikushow. Time ya COVID, ile time bars ilikuwaga locked because watu walikuwa wanasema walevi wakiwa drunk wanasahau mask. Even hata hiyo socializing. Okay, guys were drinking anything. Ulikuwa unajipata umetry kitu hujai try. A lot of people hapo ndio wali sink into nini because they do not have access. Kuna watu they don't take alcohol. They go to those joints to maybe just talk one or two na nini. Utapata msee hata nini, hata maliza bia, hata chukua bia tatu, but atakaa huko for a very long because yeye ako hapo for the chat, unacheki. But sasa ukiondoa tu hiyo kitu, so umemwondolea hata nini starehe ya, cause now the fact that umeondoa pombe kwa app, kuna watu pia wanapenda kunyia nini from the comfort of their house, unajua.
Wanakunywa kwa nyumba, yeah. House parties.
So unamforce afanye,
Yes. 'Cause hiyo ndo kitu moja nimeshindwa nayo.
unamforce afanye, unamforce atoke nje.
'Cause kuna ban online sale of alcohol, sindio?
Yes.
And so kuna all these online stores, unajua, unaenda kuziua, unaziua juu ya some fake sense of morality.
Yes.
'Cause this is number one, Kenya's biggest problem si drunkenness. Sikumbuki the last time, majuzi tulikuwa na Ian Tao, tukitembea naye Tao, uliona hata mtu mmoja mlevi? Ilikuwa around saa 6 ile siku tukikuwa hapo. Ingekuwa a problem, we'd see it.
Yeah.
But you know what we see every day? The effects of corruption, sindio?
Street children.
Yes, the effects, na hizo wote ni effects za corruption. So this is how I'd look at it. So vile tumesema, rapcha ni recovering, sindio? Najua utaitwa recovering mpaka siku ya mwisho.
Anamezea you guy. Mimi bado ni recovering.
Yeah.
Yeah.
Ian huimbibe once in a while. Alafu kuna mimi ule sijai indulge, lakini nimegrow up nikiwatch nini, Guinness gives you power, sindio? Nimegrow up nikiona Baada ya Kazi, Tusker. Nimegrow up nikiona Imara Kama Simba.
Makes us equal, has no equal.
Nachiki.
Access equal.
Yes, hizi vitu zote
Yes.
Yeah.
nimegrow up nikizicheki. Why didn't I drink? Because of ile guidance nilipewa, first of all from kuona Buddha akistruggle nayo. But more than that, musema gani, kuna kitu moja tulikuwa gaseko kunaitwangwa Career Talks, na kwa Career Talks huo Buddha anaitwa Griffin alibaki ametuambia juu ya kitu inaitwa hiyo genetic predisposition. So like the fact that msee ka Rapcha, wewe unafaa kuadvise watoi wako wasiwake kusiko kwa damu yao, na wakiwaka watashindwa kuicontrol, nacheki. So mi juu niliambiwa hivo, nika stay away. Bro wangu akastruggle nayo. What did I tell my brother's son? The same thing.
Uko na genetic predisposition, ukianza hii story inaweza kuendea vibaya. So if we start banning ati alcohol, alcohol will always be there. US ilitry vile US ilitry, first of all crime ilibaki imeenda up.
Yes.
Alafu 'cause saizi wacha tuseme hivi, uko na namba ya simu, sindio? Marijuana iko legal,
Z.
but watu vuta bangi Kenya waliacha kuvuta?
Ai sana.
Kenya watu
You guy
'Cause
wanavuta
majuzi.
unani tu namba ya pedi, sindio?
marijuana. Na ni tu namba ya pedi atakuletea mpaka kwa nyumba.
Si the same thing alcohol, wasata kwa kiletewa kejani alafu
The same thing.
You guy majuzi unajua nili smell weed wapi?
Time ya COVID. Hiyo time hiyo amesema. Time ya COVID ilikuwa ni kuvuta, watu walikuwa wanakunywa kwa nyumba.
Which was good, 'cause try and imagine how many lives alcohol delivery za nyumba zimesave. How many people have not had, yani hakuwa anaweza kutoka kwa keja just to, 'cause pombe inakuja, so they don't have to drive, sindio? And drive dangerously 'cause pombe inakuja kwa keja. Saizi pia another thing inasemekana, why are Gen Zs going to less and less clubs? Because they party in the house, najua. Nao sasa unataka kuwa expose waende huku nje. Wakienda huku nje watakuwa wakitumia magari, sindio? Hizi magari wanaweza cause nazo accident. Na hii ndio kitu ni udhi juu sio wakicome up na hizi principles. Umecheki chairperson ni reverend. What the hell is the reverend doing there? Hafai kuwa chairperson. Chairperson inafaa kuwa watu kaa kina Anmathu, kuza kina Anmathu ye anaweza patia na experience yake, anajua vile walevi hufikiria, na anajua kuwa banning online sale of alcohol is not going to affect the sale of alcohol in any way. On top of that, this go to the next level and they decide that there is no sport group inafaa kuwa na alcohol. Literally Carling Cup, Carling Kaskorong ni pombe, sindio? Unajua Carling Cup, Carlsberg,
Yeah. You can, if you think of Champions League,
so Heineken.
Hata hapa hivi Kenya cheki game za Rouge.
Heineken. Eh? Hata ile time tulikuwa tumeenda hapa nini?
Game za Rouge, ha.
Inaitwaje?
Game za Rouge you guy, unajua makampuni za pombe si unajua ndo zina sponsor hizo.
But wacha tutumie hapo hata kabla muendelee.
The Budweiser.
Kabla muendelee, wacha niwaulize, ni Wakenya wangapi unajua waliokunywaga Heineken wengi kabisa?
FA Cup, yeah.
Una understand?
I don't know.
Kenya bado si ni watu wa Tusker, Pilsner na vitu kama hizo.
Na ma White Cup, yeah.
As much as huonaga adverts za Heineken. What does that show you? Advertising plays a role, but a very small role. Kama advertising haiwezi influence choice za mtu za kunini, so nataka kunaambia advertising ndio itafanya watu sasa, msee yako ana plan kukunywa kaa mimi, ati sasa naanza kukunywa juu nimeona ad.
Yes. Na juu what will happen, eh?
Ni ingine.
Wakiban online, I think wana target hizi ma the bar.co.ke where you can, ama the Jumia, Glovo.
Yes.
No, I'll say Glovo, si ndio? Hizo delivery nini.
Yes, hizo zote.
Watu wa Wines and Spirit wataanza kuform nini, WhatsApp groups.
Yes.
Na watasema ni aje, from the comfort of your home
Nakuletea.
Nakuletea.
tuko na rider. What's that?
Hiyo bado hiyo ni unregistered Glovo.
Sasa unajua vile wamesema zi sasa vile wamesema home deliveries and couriers.
Sasa hiyo ni Glovo haijakuwa registered, eh?
Yes.
So kile makarao ataanza kudu ni makarao ataanza kuharass wasi msabodata kwa kipita wanaifungua naangalia kaiko na pombe. Ama fala unajua wafikiriagi na
Na siku hizi shopping yoyote iko tu based na hiyo story.
yes.
Yeah. So you get your stuff from nini? From hizi
Jumia, yeah.
Yeah, Jumia, Glovo.
ma nini? Ma supermarkets, yes, of course. Yeah, so okay.
Yani kuna reasoning zingine zile mtu
Yeah.
Ni utoe, I think wataka kuonekana wako era, but unajua wamefail kila kitu, so
uchekigi. Yeah.
But hii yote ni unaona anytime unajaribu ku make hii like Gen Z movement, eh? Ama I would what call it the nini, any youth mwenye anakaa ni kama ana raise a voice na nini, anakaa walijaribu kuimake it as they are misguided, their parents are not guiding them.
Yes.
Nacheki. But sasa wakapata hata kuna raya kama sisi who are millennials and we are parents.
Yes.
So wakiongea about parents wanaongea pia cause unajua watu wengi uniita Gen Z because of maybe appearance and any young person sahi kwa macho ya boomer yeye ni Gen Z, ama kwa macho ya politician wewe ni Gen Z. Hata kama una job na uko 45 wewe ni Gen Z uko kwa street.
Gen Z, yeah.
So wakaona hii work, Yeah, wakaona hiyo si upbringing. But sahii kaka ongelesheni ya watoto, hizo points zote wame exhaust. Sahii ni we are alcoholic and we are using drugs, that is why tumetokea wapi? Kwa streets.
Alafu unachikie, so Femi One alikuwa ameandika, "They are punishing creatives for speaking stroke using their platforms to speak against this regime. They started with betting, now alcohol. They are literally cutting all the revenue taps. Mimi labda waniue. Announcing a new partnership next month." So your two coins zenyu juu ya hii story, 'cause wacha this time, wacha nianze.
According to what? Yeah.
According to mimi, this hii post yake, number one iko ill advised, alafu number two iko misinformed. Iko ill advised kwa nini? 'Cause now you hawezi shindana na ndovu kunya. Serikali ni ndovu, najua hawezi shindana nayo. They can frustrate the shit out of you, and you fighting for the right to advertise alcohol, people won't, hakuna watu watakujoin. Understand? People just want to be able to consume. So a lot of people are more pissed with the fact that they can't order online more than they can't get an advert online. They don't care. They already have their choices. They stick with that, sindio? Number two, when they say, akisema that mimi na I'm announcing a new partnership next month, what she forgets is these people won't target. They might target you, but you're not the main nini. They'll target the companies. So there's no company that's going to break the laws of the land just to work with you. That won't happen. So automatically anyone who's had a partnership na pombe ajue hiyo partnership inaenda in the perspective of hawata nini, hawata hiyo company haitakupigia simu, kupigia simu itakuwa ni aje, mbona wali advertise nini? So the only way itawak ni hiyo yake inaweza work kwa a rap video yake kama iweka pale na alilipo in cash. Nacheki? So umeenda pale kwa kampuni ukalipo in cash, ukasema, "Me, I just love drinking this alcohol and I was not advertising it, I just enjoy it." Unakumbuka vile kitambo tula sipping on gin and juice? Hey, yeah.
Baby.
Alafu akina nani, ule Tupac, Hennessy and Alizé, nakumbuka hizo za kina Tupac?
Nakumbuka, ya.
So kutakuwa na hizo shit, but so now we have to look at this.
Yeah.
But mi ndio ilikuwa reaction yangu tu dem kusema hivi. So but kuna kitu moja ile sijaangalia. Amesema they are punishing creatives for speaking out against this regime. So nyi mnafeel aje?
I will believe so. 'Cause unajua wasanii wamekuwa vocal na wasanii wako na fan base. Jua. And they are not and they are comfortable. So what's making wasanii wakuwe na hiyo comfortable mpaka they don't have any, they don't fear the consequences from the government? It's because they are not employed by the government. Na they can make their own money. They don't have to steal from anyone. They are making an honest living. Na wale wasanii wenye wana make dough, wana make dough, you guy, wana make dough. So if we cannot, kuna freedom of speech, they can't charge you. But they try and ni kutighten, ni kufunga hizo mamfereji, kufunga hizo mamfereji, intimidation. Like they started with betting. Betting inawapatia hii platform, oh, so mna get money, because shida ni unapata even wale wase wako na shares mob kwa hizi mabetting companies ni the politicians. Alafu sasa politicians, hizo betting companies zinapea watu nini? Zinapea wasanii do yenye wana fight back.
Do, yeah.
So they're going to, wanaendea hizi madealership zote yenye hawezi guza ni ya mashamba, 'cause mashamba ni zao. So hawataguza sijui what ma olive, but kidogo kuliko, kidogo kuliko.
Wataguza pia hizo. Wataguza. Wataguza.
So yeah, and I feel I would say yes, they are targeted. Ukiangalia gava sahi inajaribu, where we are now, the time yenye tuko, we are approaching campaigns. They don't want to do these things 2026, which will be too late, unacheki? But wanajaribu kutighten. So you have money, that's why unaongea hivi, wacha tukupatie something else to complain about.
So but sasa swali, maybe ile hatuku explore ni, eh?
Yeah.
Tusker FC, what's supposed to happen to Tusker FC? Number one, what's supposed to happen to Gor Mahia? Because Gor Mahia bado iko na SportPesa.
Kuna SportPesa.
What about AFC? AFC pia ni SportPesa?
SportPesa iko na zote big, AFC, Gor.
Betika.
SportPesa wageme sponsor timu zote big.
Alafu kuna zile ziko na kina Betika.
Betika.
These are the reasons why Kenya football is still alive. What's supposed to happen? Una understand, like we are a secular society. Unajua hizi ndio kitu moja unikatiaga na hii country. Country kama Ureno, Portugal, vitu mob sana ziko legal. Unajua hivyo? Portugal nini, mihadarati iko legal, unajua kutumia. Uko Portugal juu ukienda pale juu karao kupatukia, hakuna kitu ita happen.
Uko pale Lisbon, eh?
Hata tusiende mbali, tusiende mbali. Mr. Ian, vile nilikuwa na Mr. K4 New York, nilikwambia New York inanuka kaa nini ukitembea kwa streets?
Weed.
New York inanuka kaa weed. Wewe saa hizi ukiulizwa ni city gani iko well run, Nairobi ama New York?
New York, you guy. New York, you guy. New York, New York, you guy.
Umenotice hizi ujinga?
Na tujaienda huko.
Mi sijaenda New York, lakini najua because naamini wale watu wanaishi huko kaa kina 50.
Lakini unajua, una notice? Okay, inanuka weed. Weed, like unafika hivi mpaka Trump, nakumbuka nilisemaga, alafu Trump alisema during elections, alisema after mi nishaisema kuhusu vile niliendaga huko, ilikuwa like, damn, hii place inanuka, mpaka raya ya New York, Trump ilikuwa like, hey, hii place inanuka weed sana.
Fungua dirisha.
But New York, at no point ukiwa New York, number one, utafeel unsafe. Number two, utafeel like, damn, someone needs to do something about this place. City ni safi, city ni beautiful, city like wasana follow traffic rules. So what does it show you? Hizi mafala zina deflect. Shida ya Kenya, mi sijaikaa chini, and I don't drink, lakini siwezi wadanganya, hakuna siku moja nishaikaa chini niko like, hey, walevi wamejaa Nairobi. Sijaikaaga chini. Kitu mukaaga chini nasema ni like, damn jo, things could be better. What's happening? Nairobi ni chafu, Nairobi haina nini, Nairobi haina nini, Nairobi is not well run. And the same can be said about the whole country. Wacha tuendelee. So ilikuwa nini tena? So akina Tusker FC, nini zinafaa kuhappen? Ama
Hao wataendelea, you guy. Hao wataendelea. Unajua ile kitu again happen.
zinaitwa Tusker, so watachange jina?
Hawezi change. Hao wataendelea. Hizi sheria, you guy, zinakuganiza watu wako chini. Mtu kama wewe ukianza kuadvertise tei utabambwa. Watu wako chini, but hizi ma team bigi bigi, you guy. Sidhani hata wasanii kuna wengine wataendelea tu kuadvertise kiraya.
Yeah, 'cause wasanii ni wajanja, and I hope siaingiza wasanii kwa shida, but nimefurahia sana vile Ninja zimekuwa very subtle. Nicheki swali sema hatuwezi advertise betting, sindio? After wasema hatuwezi advertise betting, nilicheki ira inaitwa Mulamwah wanachapwa interview fulani na microphone imeandikwa 22 ya 22 bet. Yeah, alafu kuna skit ingine nimetoka kucheki ya nani, ya nani anaitwa nani, ya Crazy Kennar.
Crazy.
Ilikuwa juu ya foreplay, kaa mko new lovers na foreplay after 5 years of kuwa lovers. Na pia unacheki hapo wanasukumana, wanarusha vitu, unacheki ka bottle kabetika kamedunda, unacheki kamechukuliwa kamekwa kwa counter. So kuna vile wasee wanadu hizi vitu, but still na feel kama wasanii should take this to the next level. Ase wameban hizi vitu zote, lakini hawajaban radio advertising na hawajaban TV advertising. Unajua hivyo? Radio na TV, especially radio, inafika mashinani more than social media. So hawezi anza ubaguzi. So wase wanafaa kusema kama tuna ban, to ban kila kitu.
Mpaka mpaka billboard.
Wacha sasa nini? Yeah.
Hata billboard is a worst too.
Hata nini? Kwani tuna ban advertising? Let's go to the next level. Wacha tufunge EABL, sindio? Una notice like the way, like, where are we going with this? Wacha basi tufunge EABL. Wacha tuseme EABL haifai kuexist. Like, we are a secular state, and as a secular country hakuna hata siku moja mi nishaiamka nikasema pombe ndio shida kwa hii nchi. Hii nchi shida yake ni ufisadi, ni corruption.
'Cause as much Yes, as much as your billboard na nikatia as a Kenyan anaitwa nani, David na Mattel, because I believe
Yes, Kenyans can advertise it.
Yeah, Kenyans can advertise that. Hata put nani hapo, hata Femi One, put yani furaha ni kulewa na marafiki, you get it, eh?
Yes.
Yani na Mattel, Bien or whatever. So hiyo inakuanga stretch tu. Hata hiyo I don't think it's a nini, it's a billboard. Inakuanga bigi, kile ki rectangular ki stretch fulani, a very big huge billboard. Na watu wangapi hupita hapo? Na iko Thika Road, eh? Place kunakuanga na traffic, 'cause hata wale wase utupa billboards, eh? Wanatafutanga zile area kuna ka traffic kiasi ama place yenye ukitokea It's in your face for quite some time, nacheki. So if it's there, ni watu wangapi wenye huu during rush hour ama asubuhi wanaona Davido na Martell own the town ama own the city, something. You get it?
Yeah.
Yeah.
So kuna nini, eh?
So well, they should ban all forms of kuban pombe.
Alafu kitu naniudhi ni the vile like wana to distract from real issues, eh?
Yeah.
So hizi raya zinafanya inakaa ni kama shida yetu kubwa kabisa ni pombe, na shida hii nchi, pombe is the least of our worries. Is alcohol destroying lives? Hakuna mtu anakataa alcohol destroy lives, sindio? Mr. Rapcha, uli struggle nayo, unajua vile ni mbaya, but lazima tukue nini. So umse anaitwa Dr. Reverend Stephen Mairori akaandika, "The policy is our renewed national commitment to protecting lives, restoring dignity and building a sober, productive nation. Together we must act with urgency and unity." Number one, even the Catholic Church, for example, au unaweza kunywa, nacheki.
Wanakata maji mbaya katho.
So history ya a sober, productive nation, these people, most of them wale wana alcohol abuse, wana alcohol abuse juu ya stress, hawana jobs. Give them fucking jobs. Usianze kuambia wasee vitu wanafaa kufanya na vitu wafai kufanya. Chang'aa bado itaendelea kuuzwa, zile akina mandege zitaendelea kuuzwa, unacheki. Alafu drinking and driving,
Tunakuambia hizo ziko affected na hii.
Hizo haziko affected, hizo haziko affected.
Yeah.
sinakwambia drinking and driving itakuwa sasa zitaongezeka.
Yes.
Zitaongezeka.
Yeah.
Maybe the wrong word ni zitaongezeka. Drinking and driving itaongezeka because a lot of people wale wako wanatoka kwa keja, sasa itakuwa siwezi order, wacha niingie kwa gari niende nikatafute, niende kwa bar ni buy. Ukiangalia hizi vitu zote juu kaa saizi wamesema haifai kuuzwa kwa supermarket, sindio? So what's going to happen? More liquor stores zinaenda kuopeniwa, sindio? Hizi liquor stores zikiopeniwa, hata kwa ki exchange numbers. Like buda ukitaka.
Wana exchange numbers, wana exchange numbers, you guy. Alafu hiyo vile tu wametoa hiyo delivery ya hao, you guy, watu wa nduthi sasa wanaenda kukafunga. Aya, watu, and then unajua danger ya kukunywa pombe kwa nyumba uanga, sasa unakunywa mbele ya watoto.
Yeah.
So hiyo ni dangerous mbaya. Wache tu bar inakwanga safer because pombe yako karibu na watoi. Juu most of the guys wenye wanakunywa kwa nyumba, sometimes unabakishanga hiyo tei unaweka mahali mtoi anaweza ona ama anaweza akafikia. So after a while utapata katoi kanajaribu. Inakuwaga tu ni natural. So as in ni movie ya Umwere niliona Murkomen akiongea. Wanajaribu kufanya kitu yenye ni radical, tutaona wamefanya job. Unajua sahii watu wengi.
Unajua bado hizi raya kile mnasahau ziko campaign mode. So kile Ruto na reason, unajua tukifanya tukiban alcohol, wanaume watakaa na mabibi zao na wanawake watafurahia sana vile tumefanya mabwana zao wakaacha kunywa, afu watatupigia kura. Mi buda alistruggle na alcohol abuse. Najua it doesn't work like that. It doesn't. An addict is an addict. Then oh, so kulikuwa na hii story bado, hata tuendelee. Marketing, advertising and promotion ilikuwa NACADA focuses on reducing exposure, especially among youth. Kumbuka sisi ni raya, mi naweza kuambia Pornhub vile inakaa, hata nikiona hiyo logo nikifunga macho naweza iona. Okay, saizi watasema mimi si youth.
Tung, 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 tung.
Recommendations: ban outdoor advertising, social media endorsements and celebrity promotions of alcohol and substances, sindio? So hapa ndio shida ilikuwa kizungumkuti, 'cause nakumbuka the first time when this idea came up, hata kulikuwa na Bien na nani walikuwa on different sides, na ilikuwa ni Bien na nani, ni Nviiri, najua hivyo, 'cause Nviiri alikuwa anasema ye ana understand why they should do that. Bien alikuwa anasema z. But me, I still insist on you should let adults make their choices.
Yeah.
Me as an adult, I made a rational choice and I made my own choice never to drink. No one forced me into. There's a certain satisfaction with saizi. Another thing wamesema ni wanataka ku increase age from 18 to 21. So mtu yuko 19 anafaa kuacha kudrink saizi mpaka ngoja kuwe 21, na alikuwa shaanza kudrink.
Hiyo haitaweza iga. Hizo ni sheria za kifala.
Ama nyako 20.
Ni sheria za kifala. Bado ni maGen Z wanawasumbua, you guy. MaGen Z wanawasumbua kuwasumbua. Hizo vitu zote ni za kuaffect maGen Z za age nini. Wanatry kuweka policies zita affect watoi, waone serikali iko na nguvu. Unajua serikali wakiona mnabishana nao try kuonesha wako na nguvu. So wacha tuone vile kutaenda, but ni battle ya kimwere mbaya. Mi niliona na Gachagua na ilifail. Ilifail vibaya sana.
Yes, simajuzi kuna quote ilirusha hiyo story ya Gachagua nje. So I think this is another thing ile maybe tukimalizia hii story, Ungekuwa an artist na mko na hizi maadverts za pombe na nini, what's your next move ingekuwa nini?
You guy, me, I don't know, ningengoja vile kampuni itaniambia because unajua saa kampuni ndio wadosi.
Okay.
Kampuni akikwambia endelea kuadvertise pombe yetu, unaendelea ukingoja, eh?
Na hatakuambia hivyo. Ye jua tu atakuambia hivyo.
Eh.
Yeah. Ian, endelea, wavunje sheria wenyewe.
Hawezi kuambia hivyo you guy. Eh. Sasa oh, eh.
Haezi.
If they were.
Ingekuwa wewe, tuseme sisi tungekuwa tuko fully advertised na alcohol na betting companies. 'Cause mko mnabongaga juu ya line tulikuwa ad moja like every once in a while. Otherwise hatujai kuwa na alcohol hapa, nacheki. And but what would you do, ama what would you advise the artists to do? Because a lot of them are content creators.
Be creative.
What's our advice?
They are creative people. If they find ways to do it without creating a lot of noise, you can. The same way you said, the fact that I'm using this cup, eh? Fact that I'm using this cup. Kuna time hata sikuja hapa na drinks zenye ziko known, eh? When we take them. Unajua advertising, you don't have to talk about it.
Yeah.
Yeah. Unajua nikakuanga hapa, kuna watu wautuuliza, hey, by the way, hii couch mlitoa wapi? Hatujai kaa chini tukaongea about hii couch.
Oh, yenye I think hapo vile umesema hivyo imeni remind.
Yes.
There's one thing hii sasa, it's up to the Kenyan advertisers kuunderstand. Unajua Kenyan advertisers wanajuaga the only way kumarket kitu ni kuambia mtu
Yes.
Kuongea.
kunywa Tusker, usipokunywa Tusker utashikwa na wasiwasi.
Yeah.
Unaweza advertise kitu just through wase kuiona.
Yeah.
Yeah, so I think itabidi wase nini. Because mi advice yangu saizi ingekuwa wanid kushikana watu kadhaa wapate lawyer reasonable. Najua. Alafu lawyer aende aseme kama tuna ban kusikuwe na discrimination. If you are banning on social media, it has also to be banned on inaitwa nini?
Yeah.
It has to be banned on TV. And that means also vitu kama Champions League zikitokea, ile fight ya Heineken, as long as uko Kenya tufai kuwa tunaiona.
Yes. Nilikuwa naona uki
Acheki hata vile ile logo ya Champions League soka ni ya Heineken, unajua hivyo? Hiyo pia tufai kuona. Because tukiona tutakunywa pombe, tukiona tutakunywa pombe, unajua hivyo?
Tutaacha.
Sasa so ikuwe hivyo. Since sisi sasa ni watoto, wacha tutreatiwe kama watoi.
Yeah.
Kwa sasa hii ni upumbavu. Na kuna fala itafikiria tunabonga juu hii tuko hatuko sponsored na pombe yote. Enda uangalie all iko nini episodes. There's never been an alcohol sponsorship, si ndio?
Yes.
Have there been a betting? Yes, iko.
So nilikuwa nimetuparada kiasi because I was seeing nani alikuwa ameshare post, like 2 hours ago.
Nani?
Caro Radul anasema no ban yet.
Yeah.
NACADA clarifies new drug and alcohol policy. So anasema
Oh, these isn't proposals.
like 2 hours ago. Anasema nini? Says this is a post by a letter from NACADA. Sema clarification on media reports regarding the national policy on alcohol, drugs and substance abuse, 2025. The National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, wishes to clarify misinformation circulating in parts of the media following today's launch of the National Policy for the Prevention, Management and Control of Alcohol, Drugs and NACADA by the Cabinet Secretary in the Interior, Honorable Kipchumba Murkomen.
Oh, Murkomen. Oh.
Wanasema this is a national policy and contrary to reports suggesting that NACADA has banned certain practices such as alcohol advertising, online sales, home deliveries, and
Oh. Nimecheki. Yeah, ni policy, these are ni recommendations, not nini.
yeah.
But still, they are planning to. I think the outrage.
Wanaanzaga hivyo and then wanafanya.
Yes. Oh.
Unajua sasa now the docket that nani holds. Unajua ina ikisema baa zifungwe, government in interior and government coordination. That's a very strong docket. So because they have police to do that.
Yes.
Unajua wakisema ni aje, si COVID nani alikuwa ana insure nini? Si ilikuwa ni COVID, ilikuwa Matiang'i, Orezo na nani?
Yeah.
Kagwe.
Na Kagwe. Those three dudes. So we've seen how abuse of office can actually go to lengths as frustrating nini certain group of people.
Okay. But I think ni juu ya hiyo outrage.
Yeah.
Hiyo outrage ndio imefanya wakatulia kidogo. Yeah.